Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo imekuwa ni siku nzuri ya kipekee, tumekutana na Matumaini, dada yetu, ndugu yetu wa muda mrefu, ametuchekesha sana na bado anaendelea kutufurahisha. Heshima yako.
Poa.
Kwema.
Kwema.
Habari ya maisha?
Habari ya maisha nzuri, kama unavyotuona tupo tuna enjoy yourself.
Sawa, naona kwanza hongera kwa kupendeza, naona umepuanja nini, unang'aa usoni, hongera sana.
Asante.
Matumaini ni mchekeshaji wa muda mrefu sana na tumeanza kukufahamu muda mrefu sana. Kwa sisi hapa leo imekuwa ni siku ya kwanza kufanya mahojiano na wewe, ndio mara yetu ya kwanza. Sisi tunapenda huwa kuanzia nyuma kabisa, jina lako halisi na maisha yako halisi. Kabla tujafika mbali, tunataka utupe vile vionjo vyako vile ambavyo ulikuwa ukituteka navyo kipindi hicho.
Mimi kwa majina kama unavyoniona, jina langu ambalo nilipewa na wazazi bila kushirikishwa. Yaani nilivyozaliwa tu nikaitwa hilo jina. Hawakunishirikisha wala nini. Naitwa Tumaini Martin Mwakibibi. Mnyakyusa niliokoka na mpenda Yesu. Lakini kwa lile jina lingine Matumaini.
Umesema jina ambalo walikupa wazazi wako bila kukushirikisha. Kwani kulikuwa kuna umuhimu wa wewe kushirikishwa unapopewa jina?
Hata wewe jina lako hilo hukushirikishwaga. Kwa wote hatujashirikishwa, ndio majina ambayo tunaitwa.
Okay. Maisha yanaendeje lakini?
Maisha yanaenda poa.
Okay, hongera, tulipata taarifa kwamba umeokoka. Maisha ya uokovu yako vipi?
Aisee, kwa kweli maisha ya wokovu ni mazuri, mazuri sana sana sana. Maana unakaa mtu una amani, chochote unafanya, yaani unajisikia huru, furaha, amani. Huna kitu kinachokusumbua, huna ila yoyote ambayo inayokusumbua. Yaani uko comfortable. Kwa hiyo yani ni maisha ya amani, peace and love.
Okay, utofauti uko vipi maisha ambayo ulikuwa ukiishi kabla ya kuokoka na maisha sasa ambayo unaishi baada ya kuokoka?
Utofauti hapa nitaongelea kimwili na kiroho.
Sawa, ongelea.
Yes, utofauti tukisema kimwili, kipindi kile tulikuwa tupo tu. Unakuta tuna, yani muda wote tuna hofu. Nitarogwa, nitarogwa. Nitarogwa, nitarogwa, unakuta unaenda huku naona unajiongeza. Mara unaenda hivi kwa mganga huyu, unaenda kwa mganga huyu, japo tu na mimi nikajiweke nikajikarabati kinga wasiniroge. Lakini bado tulikuwa tunanigwa kama kawaida. Umeona? Pamoja na hofu yako, pamoja na kwenda kwa waganga upate sijui tiba au upate sijui kinga, lakini unakuta watu wanakuniga kama kawaida. Na mimi nakumbuka kipindi kile sijaokoka, wachawi walinichezea kweli nikiwa Kaole. Yaani kipindi kile ndo tunatoka toka tu mimi na jembe langu kiwewe. Yaani walikuwa wananichezea wachawi kweli. Walinirogaga kipindi fulani nilipinda huu mdomo ulikuwa huku. Kweli usicheke. Yaani vitu kabisa sio vya kuchekesha, lakini kama vya kuchekesha, lakini ni vitu serious kabisa, unaweza kusema kama comedy, sio comedy. Waniliroga kweli kweli.
Mdomo kapinda.
Mdomo kapinda, nikajikuta tu kwanza niliumwa homa ya ajabu. Halafu siku tu from nowhere nikadondoka chooni, mlangoni ile natoka kama mtu kanipiga mtama chwa hewani chini, nikaangukia upande huu. Upande huo nilioangukia, upande huu kaanza kufa ganzi, yani kama ilikuwa nataka kuparalyze fulani. Mara mdomo unaganda, mdomo unaenda huko. He? Mbona huu mdomo unaulazimisha kuja huku unaenda huko? Vipi? Umeona bwana? Sasa unakuta nilienda nikahangaika wapi, nikaenda kuponea kwenye maombi. Mamangu mkubwa mimi ni yuko Yombo hapo. Ni mlokole ndo akanipeleka kwenye maombi, ndo huko nikaenda kupona. Kwa hiyo sasa unakuta yani tulikuwa tunakaa kwa maisha ya hofu. Lakini baada ya kuokoka bwana, yani unaishi huru. Huna haja kwa mganga, unajua kabisa Yesu atanitetea. Hata mchawi aweza, hata achukue nyayo zangu azifanyaje, zitaenda kumrudia wenyewe. Atakavoroga anajiroga mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo yani huku tuna amani. Yani kama hivi niwaambie tuna amani, tuna enjoy. Hakuna hofu yoyote ambayo unasema umepata unakula, ukikosa unasema Mungu utanipa kesho. Kwa hiyo ni tunaishi, ndio maana unaona nanenepeana tu kwa sababu yani nina amani, sina stress kwa Yesu.
Niko na amani kabisa. Umeona? Hata nisipokuwa na hela, mimi nina amani tu. Umeona? Kwa hiyo sasa tofauti na tulivyokuwa gizani kule, yani unakuta yani mtu anahangaika hivi hivi, unakuwa hauko peace.
Ulishawahi kujua sababu kwa nini ulikuwa unakuloga?
Bwana wivu tu, unajua sisi wasanii, yani wasanii wanarogana kweli, nikupe siri hiyo. Yaani wasanii wanarogana. Ikaonekana huyu yuko juu au wengine wanahangaika kumshusha yule aliyeko juu. Hasa unashangaa wengine wana damu za kunguni, hata kikushusha juu bado watakushusha, lakini sasa pandeni nyinyi. Unakuta wapo tu wanatumbua macho kama wanaingiza vocha gizani. Hawaendi juu wala nini. Wanafanya kazi zao lakini wako tu hapo hapo. Hawajulikani majina yao, yapo tu, tunajuana wenyewe fulani fulani, lakini kusema kwamba atashaini hakuna. Kwa hiyo ndo hao unakuta wapo tu busy wanaroga wenzao, huyu naye analinga, huyu naye kapata tangazo hili basi anaenda fiu, kazi yao kuminya wenzao. Umeona? Kwa hiyo unakuta yani ni wivu tu. Maana sana sana kipindi kile mimi nilikuwa nimetoka na ndugu yangu, yani ni wivu tu, walikuwa wanatuonea wivu. Hawa nao wako mkoa huu, hawa nao wanalinga, hawa nao basi ile tu. Unadhani mchawi hana sababu ya kumloga mtu. Mchawi ni mjinga tu. Yani yeye ni mpumbavu tu. Anawaza tu hiki, wivu tu kimpanda analoga. Na unakuta anamshusha mtu wa chuo kikuu ili aache chuo. Unaenda wewe chuo kikuu? Hawezi kuenda. Kutoka darasa la pili aende chuo kikuu, hiyo vipi?
Sawa, Matumaini, tumeanza kukuona muda mrefu sana. Binafsi mimi kwa upande wangu, muda mrefu nimeanza kukuona. Nikawa najaribu kutafakari. Nilihisi kabila lako wewe ndio utakuwa ni Mnyakyusa. Unaweza ukathibitisha hili?
Yes, mimi ni Mnyakyusa.
Na nini kilikufanya komedi yako wewe una aina fulani ya uongeaji? Ni kwa sababu ya Unyakyusa au ndo idea ulipata ku create namna hiyo?
Yaani niseme tu kweli, mimi siku create idea yoyote kabisa.
Acha wewe.
Yaani hii ni automatic tu from God. Kwa sababu nakumbuka kipindi hicho nimejiunga Kaole. Kaole ilikuwa na tabia moja. Kipindi hicho kuna mastaa wote, kina Cheni, kina nani, kina Lei wapi, marehemu wako pale. Sasa ilikuwa ukija mgeni, ilikuwa 2006 nimejiunga pale. Ilikuwa ukija mgeni pale, wanakuambia he, wewe wageni wasimame, kwa wanaita mmoja mmoja, wageni kaeni pale, mnaitwa mmoja mmoja, wanakuuliza maswali, kila mtu anakuuliza swali. Ehe, unaitwa nani? Unajitambulisha. Hapo umekuja kufuata nini? Ah, nimekuja kuigiza. We ni mwigizaji eh? Mbali na kuigiza unafanya unashughulika na nini? Oh, hivi na hivi na hivi. Unajua kuigiza? Ah, ndo nimekuja kujifunza. Hebu una idea na kuigiza eh? Hebu tuigizie hapa. Sasa pale ndo bado watu wanajua tu, huyu sio mwigizaji, huyu mwigizaji. Kwa kama sio mwigizaji anakuambia pale pale, bwana nenda kalime. Rudi kijijini kwenu kalime. Lakini wakiona una idea ndo hapo wanakuambia, wanakupa miezi mitatu. Unasoma pale mafundisho yote na nini na nini, alafu baada ya miezi mitatu mnafanya interview ya pamoja. Mkifanya interview haya, ukiona jina lako pale alipo ukutani, ujue kwa heri. Ulipe tena kiingilio kingine, uanze tena kusoma upya. Lakini ukikuta jina lako basi maana yake umefaulu tayari, unaingia kwenye orodha ya wanakaole. Sasa mimi wakasema hebu tuigizie. Wakanipa dada mmoja hivi alikuwa anaitwa Sifa Mumba. Nikapanda naye stejini. Yule dada akaanzisha sini ya ubunifu, akaanzisha sini amepotelewa na cheni yake ya dhahabu. Sasa mimi ni ya usigeli wake, anataka kuniambia wewe ndio umeniibia cheni yangu kwa sababu tuko wawili tu humu ndani, nani ataiba zaidi yako? Sasa mimi ile kujitetea ndio nikajikuta naongea lafuzi hiyo, nikajikuta naigiza, natoa na machozi, nalia kwamba mimi sio mimi. Nasema kabisa kutu Mwarabu sio mimi kweli dada si. Yaani sasa vile ninavyoongea ile lafuzi sio kwamba nilikuwa naongeaga vile. Yaani kuna watu ambao nilikuwa na wakopi kutokea nyumbani kwamba mimi nikija kuigiza natamani niongee kama hivi. Sasa nikajikuta pale naigiza hivyo. Sasa watu wakaanza kucheka. Wote wakaanza kucheka. Sasa nikaanza tena kuwa na wasiwasi, hivi wananicheka mimi nimeharibu nini hapa? Lakini nakuta wananicheka, wanacheka, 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 wanacheka. Yaani mimi mbona kutoa machozi, natoa machozi kabisa kama wanavyotoaga kinatea. Hapa nini nimekosea? Lakini nikaendelea kufanya kwa nguvu zangu zote. Sasa vile vituko ninavyofanya kwa nguvu ndio vikawa vinawamaliza mpaka akasema cut. We Senga nyanyuka, Kingwendu nyanyuka, Pembe sijui nani, mchukueni kichaa wenu.
Sasa kichaa wetu tena ndio unafukuzwa nini? Kumbe sasa mimi wamegundua kwamba mimi ni mchekeshaji, nikakuta kila mtu anafuta machozi. Kina leo anafuta machozi wamelea. Kuanzia pale ndo nikajua kumbe mimi mchekeshaji. Ndo najua sasa maana ya kuchekesha. Umeona? Kwa hiyo sio idea ambayo kwamba nilipanga mimi na create hivi hivi, ni kitu ambacho kilitoka automatic. Yes.
Sawa. Watazamaji wangependa kufahamu maisha yako ya sasa. Una watoto wangapi?
Mimi bado sijawa na mtoto.
Kwa nini?
Kwa sababu bado sijaolewa.
Kutokuolewa inazuia kuwa na mtoto.
Mimi kwa imani yangu inanizuia kwa sababu mimi nimeokoka, unajua, na sisi tunafuata Biblia. Biblia inasema, yani inasema mpaka uolewe, uwezi ukazini pasipokuwa na ndoa. Kwa hiyo ukizaa manake umezini pasipokuwa na ndoa. Sasa watoto wa uzinifu, na mimi kama mlokole huwa hata kama ingawa watu napata complain, bwana we vipi mpaka tu saizi bado hujaona hata mtoto hata kamoja bwana, hata kakuombea mboga sijui nini na nini, umri unaenda. Lakini mimi kwa imani yangu sioni kama umri una tatizo kwangu, sababu Biblia yangu inaniambia Sara alipata mtoto wa agano miaka 90 na mimi miaka 32, wapi na wapi ni umri gani unaenda? Na pia kuna mtu ambaye namfahamu mtu mzima miaka 50 kazaa mtoto. Unaona? Kwa hiyo yani mimi si kwa imani sioni kama umri una tatizo. Hakuna tatizo lolote ambalo linaendelea. Ni swala tu la mimi kwa sasa hivi niko kwenye maombi, Mungu anipe mume mwema.
Okay, umesema hujaolewa, lakini kipindi cha nyuma watu wengi tulikuwa tukiamini kwamba umeolewa na Kiwewe ndugu yako. Tuliona picha zina trend, umevaa shela, tukajua umeolewa na Kiwewe.
Bwana, zile sio ndoa ya kweli. Ingawa watu imewaaminisha sana, lakini sio ndoa. Ile si tulikuwa tuko sehemu tunafanya tangazo. Kuna duka fulani, saruni tuseme, wao wanakodisha mashera pamoja na suti na wana saruni za dabo, yani kama mapacha, huku barber shop, huku beauty salon. Na huku kwenye barber shop wana makabati yao wanakodisha suti na kila kitu unachokitaka, na huku kwenye beauty wanakodisha mashera na kila. Kwa sasa pale wewe kwa fikra yako mmeambiwa bwana tupe idea ya tangazo. Tunataka tutangaze saruni hii na vitu vilivyopo. Mnapata tangazo gani? Ndio pale tukapata idea, mimi nivae shela, huyu avae suti, tuone maharusi wanavyopendeza kutoka saluni hii na makeup zao inakuwaje. Sasa ile tuna rekodi pale, masinicho akaanza kupiga picha sababu ilikuwa ni nje ya saluni. Kwa hiyo masinicho akapiga picha zao, mara tunaona waandishi wa habari hawa hapa, tumesikia mnafunga ndoa hapa. Jamani, ndoa gani? Sasa nasi kwa sababu tulikuwa tuko busy, tukamwambia tunafunga ndoa. Tukawapa story wanaotaka, ndoa wakaenda kutredi. Tukaona sasa hii inazidi. Ibi sasa tuite waandishi wa habari baadhi, tukamwambia jamani sio kweli. Sisi tulikuwa tunafanya tangazo, hakuna ndoa wala nini, si kila mtu na maisha yake. Mimi na jembe langu si ni marafiki tu.
Uwaga unafuatilia, unasoma comment kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi nasoma.
Okay, ulishai kukutana na comment ambazo zinasema Matumaini na Kiwewe ni kapo ambayo inapendeza, kama itatokea basi ni kapo ambayo itawapendeza watu wengi. Ushawahi kukutana na comment kama hizo?
Aise nyingi. Yaani mpaka imekuwa yani kama wimbo wa taifa. Kwanza sio comment hizo tu za kusema mkikaa pamoja mnapendeza nani. Comment tu za watu kuamini kabisa kwamba sisi ni wapenzi. Wengine unakuta tukisema jamani sisi ni marafiki, yani ndo una provoke watu. Yaani ndo unakuta wanakuja na comment za kusema, wanatukana, tokeni hapo, mnatuzuga nyinyi, sijui ni na nini. Kwa hiyo unakuta ni wimbo wa taifa tushazoea. Na ambao wanasifia, da mngekuwa pamoja nyinyi ingekupendeza. Na sisi tushaendaga sehemu, tulikuwa tunaenda benki. Kwa hiyo tumeenda tu kuweka hela zetu na nini. Tumefika pale, kuna mama mmoja huyo meneja wa benki akasema, yani nyinyi watoto, ni mimi naomba nitoe hela mchango wa harusi yenu. Na hisi ile pengine labda sitakuwepo mtakakofungia ndoa, lakini niwape tu. Alitoa haki ya Mungu tena alitoa 200,000 pale pale mchango wake wa harusi.
Anawabariki mkafunge.
Yani na tena kama kweli itatokea mnafunga ndoa, nipeni kadi na nitawachangia zaidi. Sasa mebaki mnacheka tu, nasema jamani, yani hata sisi huko mioyo yetu haipo, hata tunaheshimiana sana na Kiwewe.
Kwa hata zile kusema labda nitakuwa na feeling fulani, naye atakuwa na feeling fulani, sababu tunaheshimiana mno mno.
Ushikaji wako wewe na Kiwewe ulianzia wapi?
Ushikaji wangu mimi na Kiwewe bwana, kwa sababu mimi Kiwewe tuseme ulianzia Kaole. Kwa sababu mimi nilianza Kaole, yeye akiwa suspended kwa kina Dude huko. Kwa hiyo mimi nilianzia pale Kaole, nikawa na mwaka. Mwaka wa pili ndo akaja yeye. Sasa alivyokuja na yeye alikuwa ameingia pale na nini, tukawa marafiki. Tulikuwa tunafanya kwa sababu mimi Kaole nilivyokuwa sikuwa na marafiki wa vile. Watu walikuwa yani wananinyanyapaa kwa jinsi nilivyo na nini. Maana mimi nilikuwa naitwa mpiga deki. Mimi nilikuwa kazi yangu napiga deki pale. Kila siku saa 12 niko pale, napiga deki ukumbi mzima wa mazoezi, napanga viti, mastaa wakija jioni wanakaa. Kwa sasa yani ile watu na vile nilivyokuwa navaa, mimi nilikuwa navaa sana masketi marefu kwa sababu mamangu mkubwa ameokoka. Kulikuwa vaa nguo ndefu za heshima na nini. Kwa
Au kuwa unavaa kisista dua?
nilikuwa sivai kisista du, alafu sasa ndio kipindi hicho nimetoka toka pia na nyumbani na nini, kwa hiyo ushamba ule pia ulikuwepo. Ushamba pia ulikuwepo. Kwa hiyo yani sasa ile nilikuwa sina mtu wa kumvutia, nilikuwa sina nini, yani kwa hiyo watu walikuwa wanakaa mbali mbali na mimi. Kwa hiyo sasa ile ikawa ime nani hivyo. Kwa hiyo sasa Kiwewe alivyoingia akawa amenikubali tu. Unajua unaweza ukaingia ukakuta tu mtu unampenda tu. Yes, akawa amenikubali tu, basi story fresh fresh. Na kwa sababu tulikuwa tunakaa wote Yombo. Kwa hiyo unakuta wakati wa kuondoka tunapanda gari moja hivyo. Tunakuja hivi tunapitiana. Sasa tukawa tunafanya mazoezi Bahari Beach na Kevin. Kipindi kile Kevin alikuwa mwalimu wetu wa sanaa pale. Lakini sasa akawa ametupa ofa kwamba watakaotaka kujifunza zaidi na wakaribisha nyumbani kwangu kwa ajili ya mazoezi ya ziada, ambao mnataka kujifunza kwa kasi ili muweze kuwafikia mastaa. Sasa sisi tukaona hiyo ndo nafasi, tukawa tunaenda kule Ijumaa, kwa sababu mazoezi tulikuwa tunafanya Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini Jumamosi na Jumapili tulikuwa tunapumzika na Jumatano. Kwa hiyo kipindi ambacho hatuendi mazoezini tunaenda kule. Sisi tulikuwa hatupumziki, hailali. Huko hatuendi Kaole, tunaenda kwa Kevin. Tunaenda labda Jumatano hiyo tunapiga, tunarudi jioni. Lakini jioni saa Ijumaa tunaenda jioni. Tukitoka mazoezi tunakuwa na mabegi yetu kabisa. Tunaenda tunapiga kambi kwake. Tunalala huko mpaka Jumapili jioni ndo tunakuja. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka pale Tegeta kwake. Kila jioni tunaenda Bahari Beach kufanya mazoezi. Sasa hiyo ikawa ndo ule urafiki sasa na Kiwewe, kwa sababu wote wachekeshaji, ndo tukaanza kumachi sasa huko. Lakini Kaole walikuwa bado hawajajua kama pamoja kwamba walicheka siku ile wakawa wamenipoteze.
Alikupotezea.
Kutokana na wengine ni unajua jinsi nilivyokuwa navaa nini nini. Na Kaole vile na usipokuwa sister du unaachwa tu kama ulivyo. Unashutiwa visogo mpaka ukome. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa ile ikawa imenifanya mimi nikae muda mrefu sana. Kwa hiyo nilikuwa nacheza ngoma tu, nacheza ngoma. Ukipata sini za watu wengi birthday ndio upo. Sini za msiba upo. Ndio wanaita jamani wale kwenye ngoma ndo tunaenda. Sijui sini za shule ndo upo. Ujazia wingi nayo kamera inapita pya pya. Na ushakusanya watu mtaani kwenu kwamba jamani Jumamosi nimecheza, mtaniona hai hai, watu wanajaa nyumbani kwenu kuangalia TV. Wao wanakuona kwenye mchezo wanakuangalia na wewe. Umeona bwana? Sasa unafika pale mmekaa mmejazana, mchezo unaanza mpaka unaisha hawajakuona. Bwana mbona hatukuoni? Hamjaniona pale, nilikuwa nimevaa nguo hii. Ah, ndio wamepitisha kwenye uchogo pale. Unakuta kamera imepita uchogoni huku pia. Sasa mtu mpaka akujue sana kwamba huyu uchogo wake ule Matumaini. Asipokujua basi no, umetudanganya lawama. Umetudanganya tumepoteza muda, kumbe muongo, unatudanganya upo Kaole wala hivyo lawama. Sasa hizo lakini kule Kevi akawa ameshaona kazi yao. Ila sasa ndio vile kwa sababu yeye alikuwa sio mtunzi tunzi sana. Unakuta watunzi ambao wanakuja nini wanakuwa
Sawa, kabla tujafika huko, ilikuwa inakuumiza kiasi gani kuto kupewa ule uhusika wenyewe kama unavyoongea kwamba kamera inapita kwenye kisogo, pia hiyo ilikuwa inakuumiza kiasi gani?
aise, yani mimi sijui ni mtu wa aina gani. Huwezi amini Kaole sijawahi kuumiaga hata situation ya aina yoyote.
Unachukulia kawaida.
Sio kawaida, yani nilikuwa nachukulia ni moja ya challenge inayotakiwa kunifanya nipate ushuhuda huu unaosimulia leo. Kaole pale unakuta watu wanafanya casting. Wanafanya casting unakuta unachaguliwa, jamani au sigeli hapa tutamchagua au sigeli Fulani simama, fulani simama, wanachukua appearance, lakini wao wana mtu wao kichwani. Ila tu kuzalilisha tu. Fulani simama, fulani simama, fulani simama. Wanawaangalia wanaambia, wewe ka, wewe ka. Wewe unafaa lakini sasa sura yako mbovu. Hivi mtu anakuchana hivi. Basi mimi yani star mimi aniambie hivyo. Aniambie hivyo eti sura yako mbovu nini? Ungekuwa umevaa nguo vizuri na manguo yako hayo kama sijui na nini, unataka kuoga sijui kuogelea sijui nini, basi unakuta mimi nacheka cheka kabisa, yani najisikia burudani kabisa, yani star ananichana, star ananichana, yani tu, yani ile tu star kunichana, najisikia amani, yani kwamba tayari nishaanza kuwa star na mimi, kwa sababu Kaole bwana ilikuwa mbinde.
Au kasiriki?
Kwanza star kukuongelea hivi ilikuwa kazi. Kwa hiyo unakuta yani star fulani kanisema hivi vibaya, yani kaniongelea mwanangu, wewe unasifia kabisa kaniongelea.
Poa,
Basi wengine wakawa huyu kweli pompompo. Hivyo kuna siku nani Ashaboka kaniulizaga, hivi Matumaini wewe unazo akili nzima eh? Nikamwambia ninazo. Kwani vipi unanionaje? Lakini najua nini kwa sababu kuna situation ilitokea pale. Hapo akashangaa mimi nimefurahi kweli, akashangaa kaona huyu zimo.
ajua umekasirika,
Yeye alikasirika na hajafanywa yeye, lakini alimind. Ila mimi akashangaa mimi nacheka nafurahi kweli yani. Akaniuliza hivi zimo zote? Nikamwambia unaonaje? Lakini mimi nilikuwa na target yangu. Kunyenyekea na kuweka moyo wa panic. Ilikuwa ni moja ya mbinu zangu niseme za kufika hapa nilipofika, kwa sababu unajua sehemu yoyote ukitaka upenye kirahisi, nyenyekea, jifanye mjinga kabisa. Hata kama unajua kitu fulani jifanye uju, ili wale wakupandishe wenyewe. Si tulikuwa nabeba mikoba akina Johari. Unaenda huku, mdogo wangu nisaidie hiki, unaenda. Mdogo wangu nisaidie huku, ujibu, unajibuje? Unamjibuje star?
kubeba tu
Wewe ni kubeba tu. Una target yako ni nini? Nataka nifike pale ninapotaka kufika. Umeona? Lakini Mungu ni mwema, Kiwewe akachaguliwa kwenye story ya Alei Baragumu. Haya. Na mimi sasa nani sasa nadhani kwenye discussion sasa, kwa sababu ilikuwa ni story ya Ray na Johari ndo alikuwa anacheza main character. Sasa kama mimi Johari nilikuwa namfanyia vibaya au namfanyia kiburi, ndo Ray sasa namuuliza partner wake wa story, bwana hivi udogo eti anasema yuko vizuri.
kama tumtumie na
Maana Kiwewe alinipigia pande tu, mwanangu kaka ukimchukua kijembe langu fulani hivi yuko vizuri hapa, tukikaa wote tutafiti, kwa sababu tunafanyaga mazoezi sehemu, yani tunachekeshaga kweli tukiwa wote. Kweli nani mpiga deki? Kwanza akasema Tumaini. Tumaini? Tumaini ndo nani? Hawajui jina. Yule mpiga deki. Mpiga deki. Yuko vizuri yuko vizuri. Sasa lazima lirudi kwa bwana, nataka nimchukue nani Matumaini hapa, eti yule mpiga deki vipi?
kwa partner wake,
Kama mimi Johari nilikuwa namfanyia vibaya, nadhani ingekuwaje?
si
Na kwa vyovyote vile nina imani kwamba Johari nilisemea vizuri, kwa sababu aliona nina adabu na heshima. Kwamba bwana kweli mchukue yule binti. Ana adabu, ana heshima. Umeona? Kwa lazima leo akafanyaje? Akakubali. Siku ananiambia akiwa ananipigia, anapiga simu kwa kakaangu usiku, bwana kesho tuna shoot. Namuomba maza hela, ananiambia mimi sina hata 100, labda kesho kutwa. Naambia mama usinipunguzie mwendo. Hii nafasi hii sijawahi kuifikiriaga kama nitakuja kuipata. Nilitembea kwa mguu kutoka Yombo mpaka Kimarasuka, location wanakoshutia. Nimefika pale niko hoi, ikiwa anakuja kunipokea stendi pale Kimara, napiga simu kibanda cha simu. Kipindi kile tunapiga kibandani. Napiga simu, umeshafika eh? Anakuja pale niko hoi, vumbi mpaka magotini. We vipi? Ambia nimetembea mwanao, nitoka usiku saa 10.
mdogo mdogo.
Mdogo mdogo kama naenda hapo.
Sawa. Ni changamoto gani kubwa ambayo hautaweza kuja kuisahau ambayo ilikukuta wewe na ndugu yako Kiwewe?
Kwa kweli kwa mimi na Kiwewe sijui labda nitakuwa nimesahau changamoto, lakini kwa mimi binafsi kuna kipindi nilikuwaga Msumbiji niliumwa sana, kama uliwahi kusikia. Hiyo ndo ambayo sitakuja kuisahau katika maisha yangu. Niliumwa, alafu ndipo nilipokuja kuona kumbe msanii kweli anajulikana na anathaminiwa na jamii. Sababu mimi mpaka napona jamii ndo iliyohusika.
Na hiyo ndio iliyonisababisha mimi mpaka kuokoka. Kutoka niko nje ya nchi, lakini walifight wasanii wenzangu. Kiwewe akiongoza jahazi huku na huku huku na huku huku na huku, akafight ndugu yangu. Wasanii wale wakubwa kipindi hicho Rais Mwakifwamba wa sanaa akafight huku na huku mpaka ikapatikana tiketi nani waziri kipindi kile Amos Makalla alikuwa naibu wa waziri wa michezo na utamaduni, wakamfuata, baba tuna shida hivi na hivi. Kweli yule baba akawa hana ajizi, akatoa tiketi yake, akatoa nini msaada, huyu mtu aletwe. Natumia mimi tiketi ya ndege Msumbiji, nimekuja hapa niko hoi, nakuta watu kwa upendo wamekusanyika uwanja wa ndege kuja kunipokea. Watu wasanii na wasiokuwa wasanii. Sababu wengine walikuwa naamini kwamba tunapokea maiti, pengine tunadanganywa kwamba wanaumwa sana, kumbe maiti. Lakini pia watu wamekuja hapo, mimi napokea mpaka nikawa nalia. Kwa hiyo hapo tena nishakuwa star tena.
Hapo sio mpiga deki tena.
Hapo nishakuwa star 2012 hiyo. Kwa hiyo kuanzia pale yani ile jambo lilikuwa nipita kwenye changamoto ile kubwa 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 ambayo tena ilikuwa ni kipindi kile wenzetu ndo wameondoka ondoka sana. Ndo
Uliza mimi vipi hapa naondoka nini?
kama unakumbuka ndo kipindi kile yani marehemu Sharobaro ndo ameondoka mwaka uliopita. Na mimi mwaka uliofuata ndo nikawa naumwa. Yaani nilianza mwaka ule ule aliofariki Sharobaro mwezi wa 12 wake. Na mimi ndo nikaanza kuma, nikasema hapa sasa wasanii tunaongoza. Mimi hapa nakata rufaa. Nakata rufaa. Kama huko alikuwa tunaelekea huku foreni, acha mimi nipite huku nione kama hiki kifo kitanikuta. Lakini basi niliokoka na mpaka sasa namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ambayo sitakuja kuisahau kwenye maisha yangu.
Sawa, wasanii wengi tunaona saizi wapo kwenye tamthilia, wala wengine huba, wengine jua kali. Wewe uko wapi au mpango wako ni upi?
Mimi siwezi nikajisemea mimi kama mimi. Kwanza sisi tuna mambo mengi bwana. Mimi na ndugu yangu Kiwewe kwanza sasa hivi ni watangazaji. Tuko kwenye radio ya AM24. Radio ya Mwamposa hiyo, tuko pale tunatangaza. Lakini pia tuna mikakati yetu ya kufanya na sisi kipindi. Sisi hatuko sana kwenye tamthilia, lakini kwenye kipindi. Kipindi kama kile cha comedy na nini. Tumeandika proposal kadhaa kwenye baadhi ya TV, tunasubiria majibu. Sababu zina sisi huwa tunaendana na wakati. Unajua kuna kipindi cha CD, kuna kipindi cha zamani ilikuwa tamthilia wakati tuko Kaole. Mara zikaja movie, tamthilia zikafa. Mara tena tamthilia, sasa hivi tamthilia zimerudi, CD zimepotea, tamthilia zimerudi. Kwa hiyo na sisi tunakimbizana na soko husika. Na huwa tunakuwa tunatengeneza movie zetu tunapeleka Azam. Tunauza pale, tunapata maisha yetu yanaenda. Lakini pia huo mpango ndo tunasubiri. Tumepeleka demo na proposal sehemu mbalimbali kwenye TV, tunasubiri majibu.
Sawa, neno moja kwa Watanzania.
Watanzania mimi niseme tu nawapenda, lakini vijana wenzangu nataka niwashauri. Tukiwa kama vijana tumtumikie Mungu. Ujana una mwisho, mambo ya dunia hayana mwisho. Ujana ni maji ya moto. Kwa hiyo tukienenda vibaya yatatuharibu. Mimi nawakaribisha tu, mpokeeni Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Na mtaona maisha yenu yakiwa easy na yatabadilika. Acheni habari za skendo. Na kuna waigizaji wanakaa lia skendo tu kwenye TV. Asipofanya skendo hajulikani. Mimi sijafanya kazi na miaka mingapi bwana nani?
Siwezi kujua miaka mingapi na najua ni muda mrefu.
Mingi. Mingi. Kwa nini umenitafuta?
Still bado upo kwenye vichwa vyetu, tunakufahamu na tunakufuatilia bado.
Yes. Yes, that is my point. Wasanii wenzangu tujitahidi kufanya kazi zitutambulishe. Ukifanya kazi nzuri na yenye heshima, still utaendelea kujulikana hata kama ukifa, hata kama ukifariki, kama hivi marehemu Kanumba. Tunaendelea kumkumbuka kwa sababu yule baba alikuwaga anaga skendo hata mpaka ameondoka. Umeona? Wadada, acheni skendo za ajabu. Tufanyeni kazi zitutambulishe. Fulani alicheza movie nzuri, fulani alichekesha vizuri, fulani kacheza kazi nzuri. Hiyo ikutambulishe hata usipocheza hata miaka 5 inaishi mioyoni mwa watu kwa sababu ni kazi. Lakini ukisubiri skendo sijui fulani kaka kalio wazi, Hiyo skendo itapita, unasaulika. Mtu utapata tangazo moja lakini sifa imekwenda. Tuacheni skendo. Tufanye kazi na pia zitupe heshima vile vile. Sanaa ni kazi kama kazi zingine. Acheni kuifanya sanaa kama ni uasherati. Nafanya hata watu wasiwaruhusu watoto wao kwenda kuigiza au kwenda kuimba kwa sababu ya ujinga wa watu wengine wachache. Yes.
Mtazamaji wa Mbengo TV, I hope umeenjoy exclusive interview na dada yetu Matumaini.
Yes.
Endelea kutufuatilia kwenye saa utataja.
Naomba lakini nitaje na nani yangu ya page yangu ya Instagram.
Endelea kutufuatilia kwenye peji yetu ya Instagram kama Mbengo TV, lakini usisahau kumfuatilia dada yetu Matumaini kwenye peji yake ya Instagram kama
Yes, Matumaini underscore official TV TZ. Official TZ. Matumaini underscore official TZ.
okay.
Yes. Na YouTube Matumaini Comedy. Una subscribe. Mbengo TV usisahau ku
Subscribe.
bado umenifundisha Kiingereza.
Ni Kiswahili hiki.
Kiswahili cha wapi? Wewe unanilazimisha mimi kuongea Kiingereza, umenifundisha.
Subscribe.
Kwenda zako.